Okay bana, leo tunaanzia kwa hawa wawili, Tamiri pamoja na Rafiki. Tamiri akawa anamwambia Rafiki kwamba mimi naye sasa ni wapenzi, eh? Kwa nini tusiwaambie watu kila mtu ajue? Ila Rafiki akamwambia tafadhali, tafadhali kuwa mpole, acha ili ikae katikati yetu tu, mtu asijue. Sasa lakini ghafla alitokea Fei na kwambia vipi, kuna nini? Niambieni kuna shida gani? Ila huyu jamaa akamwambia nilikuwa nauliza tu kama kuna chochote naweza kukusaidia. Akamwambia hapana, sina unachoweza kukusaidia, tafadhali wewe nenda zako tu. Huyu jamaa akaondoka, lakini huyu bibi Fei akamwambia sikiza Rafiki, tuna mambo mengi ya kuzungumza leo, tafadhali tuondoke, nataka nikaongee na wewe ofisini. Huyu Tamiri akamwambia kuna nini kwa? Anambia wewe tuondoke bana, tusipotezeane muda. Anambia kama umeamua ndio hivyo, twende. Basi twende. Bibi akaenda kupanda gari lake. Sasa ile kupanda bana, akakutana na hii sura Maliki alikuwa anaachiwa kutoka polisi. Huyu bibi alivyoona ndo akaanza kupiga makelele. Eh, unafanya nini hapa? Akamfuata sasa nginja nginja mkuku mkuku. Akamwambia wewe Malik unaenda wapi eh? Unaenda wapi nakuuliza? Ila Malik alikuwa tu amedoa anamtazama huyu bibi Fei jinsi anavyomfokea. Ila mshikaji Jawad alikuja akamwambia Malik ingia ndani. Huyu sasa bibi akaanza kusema hey, naona sasa nguvu yako Dr. Jawad. Si ndio eh? Unaamua kumruhusu huyu mtuhumiwa aliyemuua kawadanganya nini wa polisi eh? Kaambia tafadhali inatosha Fei, inatosha eh? Wache mapolisi wafanye kazi yao. Kaambia mapolisi watafanyaje kazi yao kama mmeshaweza kuwapa rushwa eh? Sina kuuliza. Kaambia unaongea nini, unasemaje eh? Unaongea nini? Nishakwambia tulia, mapolisi wamesema wanafanya kazi yao wao wenyewe, wanajua wanachokifanya. Ah, kaambia wanajua wanachokifanya. Sasa kama unajua anachokifanya, huyo mtumiwa wako atakuwa sasa hivi aende polisi akamatwe. Kwani yeye ndio amehusika katika kifo cha Jawad? Huyu mdogo wake rafiki anajaribu kumzuia zuia, ghafla bibi alipoteza kumbukumbu na pale pale alizimia. Kata mshikaji anambeba bebe, tafadhali tafadhali Fei, Fei, Fei nakupenda sana, usife usife. Naye Fei kufumbua macho hivi akakutana na hii sura. Sasa huyu bibi akaja he, kuna nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi? Nini? Huyu bibi akamwambia sikiliza, hamna chochote kinachoendelea. Nijisikia tu vibaya, nikapita kizunguzungu nikadondoka. Ambia ah, hicho tu, kwani usingekunywa dawa ukapunguza hicho kizunguzungu chako? Kaambia tafadhali Alia, hamna chochote cha kugombana hapa. Huyu alikuwa nijisikia tu vibaya, haya maneno alisema Jawad. Kaambia sikilizeni nyinyi, nimechoshwa sana na upuuzi wenu, nimechoshwa mno. Sasa nataka niwaambie kwamba mchukueni vitu vyenu na muondoke hapa. Nachojali mdogo wangu Basil tu. Kaambia oh, Basil ndo namuona muhimu, si ndivyo eh? Bibi akamwambia sasa sikiliza, kama sisi wa muhimu basi nitakuonesha vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi juu yako. Akaanza sasa kumtupia madongo bibie Alia. Alia alibidi kwanza ageuke nyuma asikilize yale madongo, kwani madongo yaliwashangaza watu wengi, ila bibie hakukaa kimya, alizidi kumtupia bibi Alia madongo ya kutosha.